Ushauri wangu kwanza niwapongeze kwa mawazo, lakini ushauri wangu ingekuwa vizuri zaidi mkataba klabu ya Yanga ndio ishike mali zake kama ilivyokuwa zamani. Ikitokee kama wanafanya kitu kama wanatutega katika mtego ambao sio mzuri. Jambo lake ni zuri, lakini liende kama ni mzalendo, anaipenda Yanga na Yanga imemfanyia kitu kizuri, lazima Yanga ipe zawadi ya moja kwa moja, sio awe na mlija baadaye watoto wake waje waseme klabu ya baba yetu.
Safi Mwaipopo.
Safi, vipi mwanangu Lugano?
Safi, shikamoo.
Baba mzima baba.
Ah, Mungu ni mwema kabisa, siko upande wako.
Haya. Zaire, nasemaje babangu?
Safi, mimi nataka nikuulize tu kuhusiana na mtazamo wako. Yanga anaenda kujenga uwanja Mwaipopo, wewe umepokeaje?
Ah, ni wazo zuri, ni wazo zuri, lakini huwezi kushangilia kabla hujaona vitu vinaanza kujengwa. Kwa hiyo tamaduni za Waafrika za kushangilia kitu kabla kitu hakijajengwa inakuwa batili basi.
Kwani kuna sehemu umeambiwa uchangie?
Hapana, Yanga inajiendesha yenyewe, sio nichangie. Kwa hiyo mimi nipo kwamba nitakapoona tayari ndio nitawashukuru, ila dalili naipongeza.
Kwa hiyo una mashaka ya kwamba huenda Yanga isimalize uwanja, ndio maana unataka mpaka amalize ndio wapongeze?
Ehe, mara nyingi huwa tunaacha solemba. Mtu anaweza akakwambia sementi imeadimika, kaja hapo hapo ikabaki gofu kama ilivyo zamani.
Kwani shai kutokea namna hiyo?
Uwanja ule tukavunja vunja kidogo ule kaunda, baadaye ule kuna mtu anaitwa Falcon alitaka kuweka majani ya Afrika Kusini kule. Sasa ule maji akaona hii so anataka kunivurugia mipango yangu, akavunja vunja ile shughuli ya ule bwana aliyotaka kuifanya uwanja Kaunda.
Lakini Magoma, ni mkataba wa ujenzi wa uwanja ni mkataba ambao hauna kikomo, yani ni uwanja ambao sasa GSM pamoja na Yanga
Hapa unaongea na Mwaipopo, hapa unaongea na Mwaipopo, sio Magoma.
Mwaipopo.
Naam.
Yani ni mkataba ambao hauna kikomo.
Ehe.
Kwa upande wako unaonaje? Ni jambo jema zuri?
Ah, hilo ni hatari kwa vizazi vijavyo. Ina maana tunachukuliwa mtoto wetu hivi hivi huku tunazilibwa.
Wewe unatoa ushauri gani?
Ah, ushauri mkataba huo kama wa milele haufai.
Kwa nini usifae Mwaipopo, Geoffrey Mwaipopo?
Hii ni taasisi ya watu na ni taasisi kubwa na ni nyeti. Sasa kama mtu anataka kuiozi iwe yake, hiyo tuliwahi kumkatalia tamani. Kwa imani huo mpango alioanza tukamwambia hapana, haiwezekani. Klabu yetu inabaki na historia yake. Ni sana hivi sasa hivi Yanga imeondoka kwenye mfumo, bado mfumo wake, wakati kwenye sheria ya baraza ya michezo inaeleza kabisa Yanga haijafanya mabadiliko, lakini wao wametumia miguvu, ambapo klabu yoyote au chama chochote kinakuwa na mwenyekiti mpaka sasa hivi ambaye analinda mali za klabu. Yanga ina mwenyekiti na rais. Sasa kwenye sheria ya baraza la michezo haisemi kuna rais, inasema kuna mwenyekiti.
Kwa hiyo unaunga mkono ujenzi wa uwanja bila shaka, lakini kwa mfumo uliopo mwenyewe unaanza kuwa na mashaka.
Hiyo yani tena kabisa, of course ni kitu ambacho mimi siamini kama hivyo vizazi vyetu sisi tayari muda wetu wa kwenda kupumzika unakaribia, lakini sasa vizazi vitakavyokuja havitajua huo mfumo, itakuwa kama tunaibiwa kimaarifa.
Wewe wasiwasi wako ni nini hasa kwenye uwanja, kwamba kama utakuwa ni wa hizo pande mbili zinamiliki moja kwa moja, kampuni moja inamiliki moja kwa moja milele?
Hakuna mtoto yoyote anakuwa na mababa wawili, anakuwepo baba mmoja tu ndio founder.
Kwa ushauri wako ni upi hapo?
Ushauri wangu kwanza niwapongeze kwa mawazo, lakini ushauri wangu ingekuwa vizuri zaidi mkataba klabu ya Yanga ndio ishike mali zake kama ilivyokuwa zamani. Ikitokee kama wanafanya kitu kama wanatutega katika mtego ambao sio mzuri. Jambo lake ni zuri, lakini liende kama ni mzalendo, anaipenda Yanga na Yanga imemfanyia kitu kizuri, lazima Yanga ipe zawadi ya moja kwa moja, sio awe na mlija baadaye watoto wake waje waseme klabu ya baba yetu.
Sawa Mwaipopo, na chochote cha kumalizia?
Mimi ninachotaka kumalizia ni kwamba katika sintofahamu ya mpira wa tuliofungwa na Dodoma, ni vizuri tusingekuwa na papara papara sana, kwa sababu mipira ina mambo mengi. Sasa swala la kushambuliana hatufiki mbali, kwa sababu timu yetu ilikuwa inaelekea pazuri, lakini kama tutaanza kunyosheana vidole tutakwama.
Sawa Mwaipopo, mimi nikushukuru sana.
Haya, karibu sana bwana.
Asante sana. Naam, huyo ni Geoffrey Mwaipopo, mmoja kati ya wanayanga ambao nilikuwa nazungumza nao hapa, akitoa mtazamo wake kuhusiana na kile kitu ambacho yeye anahisi kiko sawa kwenye uwanja, akipongeza lakini akiweka tahadhari sana kuhusiana na mikataba ambavyo inakuwa inaendeshwa na vitu vingine kama hivyo. Kama utakuwa umemsikia vizuri Geoffrey Mwaipopo, basi katoa mawazo yake na namna ambavyo wamekuwa wakifanya kwa upande wa Yanga, lakini amesema mpaka mkataba ukamilike ndipo ambapo atajua kwamba swala la uwanja limekuwa active, mpaka pale uwanja utakapokuwa umekabidhiwa. Kuna wengine ambao uwanja wao uliishia njiani, yani manake waitarajia kwamba uwanja utakamilika, haukukamilika. Kwa hiyo wanasubiri mpaka pale uwanja utakapokabidhiwa ndipo watakapojua kwamba sasa Yanga ina uwanja. Katoa angalizo, lakini ndo hivyo ambao tumeweza kusikia hapa. Namtafuta mwanachama mwingine angalau nipate maoni yake ya kuhusiana na masuala mazima ya uwanja, angalau kwa uchache tu kidogo tuweze kufahamu yeye ana mtazamo gani juu ya uwanja. Uwanja kwa upande wake umekaa sawa sawa au kuna changamoto? Namtafuta mwanachama hapa nipate maoni yake kwa ujumla kuhusiana na uwanja wa Yanga ambao mkataba wake umeingiwa na umeshasainiwa tayari, na pengine unaweza kupata maoni kutoka kwake. Hapa tuko na Dosa Yanga moja kwa moja. Dosa Yanga, uko live kupitia Like Media.
Lugano.
Dosa, uko live kupitia Like Media. Karibu sana Dosa, unaendeleaje?
Niko njema, nakushukuru.
Ndio.
Habari za hapo?
Safi kabisa. Bwana, nimekutafuta.
Ndio.
Nataka nipate maoni yako kuhusiana na uwanja. Yanga anaenda kujenga uwanja. Kwa upande wako hili umelipokeaje? Na je, hakuna changamoto zozote? Naona mambo yako sawa?
Ni jambo la kuwapongeza viongozi Lugano.
Ndio.
Ni jambo ambalo tulikuwa tuna uchungu nalo muda mrefu sana. Lakini kama wamedhamiria kujenga wajenge. Yasiwe kama wale ya waliopita waliotangulia. Shauku yetu ni kuona uwanja siku moja. Kwa hiyo mambo mengine hayo yatakuwepo tu Lugano.
Kwani kuna kipindi ambapo mambo hayakukamilika?
Tulishaletewa mpaka greda pale miaka 7 iliyopita, watu wakasawazisha vifusi, tukaambiwa mambo yatakuwa poa, lakini mambo yakawa tofauti na tulivyofikiria Lugano.
Ndio.
Kwa hiyo rai yangu na viongozi hao wakafanya kama waliofanya waliotangulia.
Okay.
Ndio.
Lakini vipi kuhusiana na mikataba? Unahisi iko sawa sawa? Umepitia kidogo Dosa, ukaona mnaenda vizuri kama mashabiki wa Yanga?
Lugano hakuna kitu kisichokuwa na kasoro. Kila kitu kina faida na hasara zake. Kwa hiyo sio muda sahihi wa kuzungumza hivyo, lakini elewa hivyo kwamba kila kitu kina kasoro zake. Na katika huo mkataba kuna baadhi ya vipengele binafsi naona vina ukakasi kidogo Lugano.
Vipengele gani Dosa ambavyo vina ukakasi?
50 kwa 50.
Kwani kuna shida gani kwenye 50 kwa 50?
Lugano, hata vitabu vya dini vinasema wawezi wakawa sawa, wanaojua na wasiojua, walionacho na wasionacho.
Ndio.
Hiyo ndo 50 kwa 50 maana yake. Leo mwekezaji anachukua 50, wamiliki wanachukua 50. Sasa nikitokea tatizo mfano Lugano, nani wa kulaumiwa? Nani wa kumfunga paka kengele Lugano?
Wewe hiyo ndo shida yako.
Ndio hofu yangu hiyo, sio shida, ndio hofu yangu.
Vipi kuhusiana na masuala ya kutokuwa na ukomo, na umefurahishwa nayo, naona ni nzuri?
Na ndo katika vile vitu ambavyo nakwambia kila jambo lina kasoro zake. Huwezi ukasema tumeingia mkataba alafu tuambie una muda gani. Kama ni milele ina maana tushampa mtu ajira ya kudumu. Sasa unajiuliza akitokea mwekezaji mwingine ambaye naye amependezeshwa na klabu yetu, nini tufanye? Pia tujaambiwa hilo itakuwaje Lugano? Hayo ni mambo yote ambayo bado yananipa ukakasi.
Unafikiri nini, vitu gani vimesababisha mpaka kufikia hapo, mpaka huo mkataba ukawa katika mazingira hayo?
Ni kumwamini mtu kupitiliza, Lugano. Ukimwamini mtu kupitiliza, kila kitu unaweza ukampa na ukaendelea kumwamini tena, lakini kuna mambo lazima watu wawekwe wazi, kama hilo nilolisema, mkataba huu wa muda gani, na ikitokea kwamba uwanja umepata changamoto, je, sisi kama wanachama itatusaidia vipi kwenye hizi 50 kwa 50? Ataendelea kuhusika ambaye amewekeza au sisi pia tutahusika tena kwenye hiyo 50 kwa 50? Lakini bado najiuliza kuhusiana na tutapotaka kusajili wachezaji waliokuwa na quality kubwa, value kubwa, nani atahusika kwenye hii 50 kwa 50 gani?
Hapo nazungumzia uwanja, klabu ya Yanga bado iko pale pale. Hapo nazungumzia uwanja tu ambao utakuwa kwenye miliki ya kampuni ambayo itaunganisha hizi pande zote mbili. Hiyo kampuni ambayo Yanga itabidi nao ikiwezekana nao waanze kulipia huo uwanja tena wakitaka kwenda kuutumia, lakini wasimamiwa na kampuni.
Ndio hayo mambo tulipaswa tuwekwe wazi Lugano, lakini sasa kwa sababu tumefungwa kwenye mabano, ngoja tuangalie mvua inapokuja tujue panapovuja ni wapi Lugano.
Kwa hiyo ina maana kama shabiki wa Yanga na mwanachama klabu ya Yanga ungetamani pia kuwepo na mkutano wa wanachama ambao utaelewesha, au inatosha hivi vilivyo?
Ifikie muda lazima viongozi wa klabu peke yao watoke hadharani waje watupe mlolongo mzima, kwa sababu kuna mambo mengine yamezungumzwa kwa lugha ya Kiingereza, na kama unavyojua vilabu hivi vina changamoto na baadhi kwenye swala la kilimo, watakiwa wafafanuliwe kwa undani zaidi, na lazima pia wapewe kuhusiana na ile mikataba ambayo imesainiwa pale, tuwekwe wazi Lugano. Muda lazima upatikane na jambo hilo lifanyike.
Kwa hiyo unahisi kama kwenye mkataba kuna vitu ambavyo vimefichwa pengine ambavyo havina maslahi kwa Yanga?
Ndio hofu yangu hiyo, hiyo ndio hofu yangu.
Hasa kwenye eneo gani? Eneo gani?
Eneo kubwa Lugano ni kwenye huo mkataba, kuna vitu vimefungwa fungwa. Ndio maana nikasema uifikie wakati viongozi wa klabu peke yao watoke kutuelezea na kutufafanulia zaidi namna mkataba kipengele cha kwanza mpaka cha mwisho kilivyosainiwa.
Kwa hiyo hapa unaongea na Engineer Said sasa, unamwambia Engineer Said aitishe mkutano au atumie utaratibu gani?
Njia yote atakayoitumia ni sahihi, ili wanachama pamoja na mashabiki wake wapate kuelewa nini kinaendelea kwenye hiyo mikataba Lugano.
Lakini mkataba ni siri, unakubaliana na mkataba ndani ya klabu ya Yanga ambao ni klabu ya public ambayo ifiche mkataba kwako, unakubaliana nao kwamba iwe siri au unataka mkataba ujulikane?
Hii klabu ni ya wananchi na wananchi ndio wanapaswa kujua hiyo siri Lugano.
Kwa hiyo sasa,
Yaani hiyo siri sisi ndio tunapaswa kuijua zaidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Kwa hiyo ungewaambiaje mashabiki wengine wa Yanga ambao wanashadadia bila kujua chochote kilichopo ndani, wanafurahia tu uwanja, wakati wewe unasema kuna changamoto?
Kila mtu ana uelewa wake, au walielewa kwa kuamini 100% wana haki zao, lakini kuna wengine ambao wameelewa kwa asilimia kadhaa pia wana haki yao. Muhimu tu maswali yajibiwe na kila mtu aelewe, ili tupate kufika pamoja kwenye safari ambayo tunakwenda nayo.
We unasema kwamba ulitaka hujafurahishwa na 50-50 hiyo 50 kwa 50. Ulitaka iwe ngapi kwa ngapi Dosa?
Kwanza niwapongeze kwa kutupa hiyo 50 kwa 50, kwa sababu dunia nzima wawekezaji wamezidi, lakini sisi hofu yetu, kwa sababu kama klabu source of income kwetu ni chache, inapotokea tatizo hususan la kiwanja, klabu itawajibika vipi ikiwa vyanzo vyake vya mapato ni vichache? Lakini Lugano ni vile vile pia kwenye maelezo hapo tumewasikia kwamba uwanja utakuwa na apartment tofauti tofauti, na apartment hii ni biashara, na pia alikuwa tuweke wazi kwamba ni nani atakuwa anahusika zaidi kwenye, au ni hii 50 kwa 50 bado itakuwa inaendelea kwenye maduka na kwenye vitu ambavyo baadhi ya watu watakuja watapangisha hapo.
Kwa hiyo yote katika yote, una lipi la kumalizia?
Tunaipenda klabu yetu, wanachama waendelee kulipa kadi. Wanachama waendelee kulipa kadi ili klabu yetu iendelee kunufaika zaidi, kwa sababu kuna siku tajiri ataondoka, kuna siku tajiri ataondoka kwenye uso wa dunia, klabu tajika iongozwe na wanachama zaidi. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kuzungumza na Like to Media kwamba wanachama Wao ndio wawekezaji wakubwa kuliko mtu mwingine. Ni lazima tufanye kazi ya ziada kuhakikisha kila mwanachama analipa kadi yake na kila shabiki anaendelea kujisajili kuwa mwanachama. Haya mambo mengine yote ni ya ziada tu kwetu, Lugano.
We Dosa, umeshalipa? Umeshalipa, mbona hujatuma kadi yako kama umeshalipa, Dosa?
Lugano, kadi ni siri, kadi ni siri, kadi ni siri.
Kulipa kwani ni shilingi ngapi? Kwani kulipa shilingi ngapi? Sionyesha tu nimeshalipa hii hapa.
Kulipa ni shilingi 29,000, Lugano.
Tuna mashaka na wewe Dosa kwamba wewe sio mwanachama, maana unakosoa sana klabu ya Yanga.
Una mashaka na wewe pia?
Tuna mashaka unaikosoa sana Yanga, Dosa.
Wewe pia una mashaka.
Wananchi wana mashaka.
Nasema wewe pia una mashaka.
Hata mimi pia na mashaka
kwamba mimi sio mwanachama.
Ndio maana nikataka Dosa unitumie hiyo niione kabisa na mimi nikutetee kwamba Dosa unalipa.
Bwana, nikushukuru sana Like Media kwa kazi nzuri unaoifanya ndugu yangu.
Asante sana bwana, wakati mwingine.
Asante sana.
Poa. Bwana, huyo ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga Dosa, nilikuwa napiga naye story hapa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Mimi naitwa Lugano Israel. Tulikuwa napiga story hapa kuhusiana na kinachoendelea mpaka sasa. Mtazamo wao kama wanachama na mambo mengine kama hayo. Tuendelea kuwatafuta wanachama ili tuweze kupata mitazamo na maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kuhusiana na uwanja wa Yanga.